Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Kwa hakika baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama mbele yenu kama alivyotangulia kusema shehe wangu kipenzi changu Alhabib, ni kutoa tarjama tu ndogo ya hotuba itakayosemwa leo, lakini vile vile yuko mbele yangu Alhabib Sheikh Abdallah, ni katika wanafunzi wakubwa vile vile wa Sheikh Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali. Nasimama mbele kwa ruhusa yake ili niweze kudondoa hotuba ambayo itakayosomwa na Sharifu. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, leo ni siku ya Ijumaa, siku adhimu, na hilo halifichiki kwa sisi sote. Hotuba ya Sheikh leo anazungumzia dondoo tu za lile ambalo limetokea India. Nafikiri watu wa mitandao wanaliona kwenye mitandao. Yupo msemaji wa chama tawala cha India ambaye katika moja ya mikutano yake amekosa adabu na heshima kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akazungumza aliyozungumza kwamba Mtume ni malaya na Aisha alikuwa ni kahaba. Sasa sijui mnafuatilia au hamfuatilii. Sasa Sheikh anasema katika kichwa cha hotuba yake, inna Allaha huwa maulahu, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiyo mlinzi, ndiyo mtetezi, ndiyo kinga ya Mtume Muhammad wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Sasa tangazo hili la Allah linatosha, yaani wala sisi hatuna sababu ya kuzungumza. Kama Allah amelizungumza hili na akasema yeye anatosha kuwa mtetezi wake na mlinzi wake, tena kwa kumtumia hata Jibril, tuna imani kwamba hakuna anayeweza kumdhalilisha. Kwa utangulizi huu, Sheikh anasema jambo la kumtetea mtume limekwisha. Sasa kwa nini sisi tunasema? Sheikh anasema tunasema tu ili na sisi tupate sehemu. Siku wakifufuliwa watu wakaulizwa wapi waliomtetea mtume, na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao watakaosemwa kwamba na hawa walimtetea, lakini sio kazi yetu. Kazi imekwisha, kazi imekwisha. Wamemtetea mtume wenye kumtetea, walioishi naye, ambao kutetea kwao hakukuwa kwa maneno kama sisi, ilikuwa katika vita, ukitupwa mshale au mkuki, waliokuwa wanamtetea, mkuki unamlenga mtume, mtu anapeleka kifua chake umpige yeye, au mtu anageuza mgongo wake, mshale kwanza umpige yeye.
Sisi daraja hii hatuna, lakini daraja ya kusema tunayo. Sasa huyu mtume ambaye ni kipenzi cha watu, nyoyo zinampenda, leo akitokea mtu akazungumza maneno machafu juu yake, nini kitakachomkuta mtu huyu? Sheikh anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna kafainaka almustahzi'in, yoyote yule atakayefanya stihizai kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema huyo muache, huyo mtapambana naye mimi Allah. Sasa tunawaeleza wote wanaotaka kupambana na Mtume wajue wazi kwamba hawapambani naye yeye, wanapambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema ni vigumu sana, ni vigumu sana kueleza dalili ya mchana kama unaona mwanga. Yaani kama unauona mwanga alafu unataka uelezee dalili na ni mchana, inakuwa ni kitu kigumu. Ni sawasawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwanga unaoangaza, nani asiyeujua? Lakini yaliwapata nini waliojaribu tu kumfanyia stihizai na kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sheikh katika hotuba yake ameorodhesha matukio matatu. Tukio la kwanza anasema ni ala Abu Lahabi na mwanawe Utba. Utba wakati anataka kwenda Sham kwenye biashara, aliambia jamaa zake, akasema sasa leo mimi nataka nikuonyesheni maajabu. Wakamuuliza yeye, akasema nataka nimdhalilishe Muhammad na Mola wake. Sasa nyie tulieni, mtaona nitakavyomfanya. Akatoka Utba akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafanya aliyoyafanya. Si vizuri hata kuyazungumza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua mikono juu akasema, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik. Abu Lahab anayasikia maneno na Utba anayasikia maneno, kamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, kwa namna alivyonifanyia Utba leo, na kuomba mpelekee mbwa katika mbwa wako wamfanye unachokijua wewe. Utba ametoka na msafara anaenda Sham. Wamefika pahala usiku, ikabidi walale. Utba amesikia dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanajua Muhammad akiomba dua haiendi patupu. Akawaambia, jamani, hapa tunapolala ni porini, na mimi nilikutangazieni kule kwamba yule bwana anaenda kumfanyia kitu kibaya, na nimefanya, na yule bwana nimemsikia dua anayosema. Sasa hapa ni porini hapa, naomba mimi mnilaze katikati, nifunikeni kabisa. Lakini haikuwa dawa. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma simba, akaenda katikati ya watu akamnyakua na akamtoa na akamuua. Salu ala nabi. Haya ndiyo malipo wanayoyapata hapa duniani wale wanaomchezea shere Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia stihizai. Huyu alikuwa ni mtu mmoja. Lakini tukio la pili ambalo Sheikh amelirekodi, anasema kulikuwa na nchi moja ya Wakristo karibu na Mongolia huko. Walikuwa wakiwatuma wajumbe wao wawapeleke watu Mongolia Na watu wa Mongolia sio watu wa dini, ili wapate kuingia katika unaswara. Ikawa kawafungulia mlango mtu mmoja anaitwa Haoloka, kwa sababu alioa mke kutoka kule Mongolia. Sasa likaenda kundi la manaswara kuhudhuria hafla. Mmoja katika watu waliopewa kuzungumza akazungumza maneno ya kumtusi na kumfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoanza, hapa pembeni kulikuwa na mbwa. Unajua wenzetu wanafuga mbwa. Alipoanza kumtukana Mtume tu, yule mbwa akanyanyuka akaanza kunguruma, akamvamia yule bwana, akamparura. Watu wakagomelezea pale, akamwacha yule mbwa, akarudi akafungwa. Waliokuwa wamehudhuria pale wakamwambia, huyu mbwa kakucharukia kwa sababu unaonyesha umeanza kumtukana Muhammad. Mzungumzaji akasema, hapana, huyu mbwa huyu ni mwerevu, huyu mbwa ana mafunzo. Mimi wakati nazungumza nanyosha kidole, alikuwa anafikiri mimi namfokea, kwa hiyo kakasirika. Watu wakanyamaza. Akaendelea sasa kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbwa yule alinyanyuka mzima mzima, alikata minyororo yote, akamvamia yule mtu na akamuua. Na kwa tukio hili walisilimu watu 40,000. Mbwa mnyama anamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio la mwisho kabisa, na niache majali ya hotuba, anarekodi Ahmad Shakir kwamba mtu mmoja katika mabwana wakubwa wa Misri alikuwa khatiba, alikuwa anatoa hutuba, mzungumzaji mzuri katika mji wa Misri. Siku moja akapewa nafasi katika hafla za kiserikali, akipewa nafasi azungumze, badala ya kuzungumza maneno ya maana akazungumza maneno ajipendekeze kwa wafalme na viongozi, lakini maneno yale yalikuwa yakiashiria kumfanyia istihzai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanazuoni huyu anasema baada ya kuyazungumza maneno yale ya kufanya istihzai, baada ya miaka kadhaa, huyu mtu baada ya kuyazungumza maneno akapata heshima kwa wafalme, akapata alivyopata vya kidunia, lakini baada ya muda fulani anasema, nimemuona mimi kwa macho yangu heshima yake imekufa, hana kipato, amekaa mlango wa msikiti wa Ijumaa kama huu wa Mtoro, anapokea viatu vya watu ili apate hela ya kula. Haya ni baadhi ya matukio tu ambayo Sheikh amerekodi katika hotuba yake, na kama alivyosema Alhabibi Al-Abbasi hapa, waumini wa Mtoro wote mnajua Kiarabu. Haya yalikuwa ni machache tu. Sasa tusubiri Kiarabu, sisi wenye Kiarabu chetu tuyapate mazuri zaidi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.